Halo, Radio Jambo.
Halo Bwana Mark, habari asubuhi.
Mzima sana bwana Gidi.
Tuko hapa na Ghost, tungependa kukupatanisha. Umetueleza kwamba umekosana na mke wako
Nimekosana na mke wangu mnamo mwezi wa 3 tarehe 24.
lini ndugu yangu? O, mwezi wa 3. Na nini ilitokea?
Kile kitu ilitokea bwana Gidi, bibi yangu alienda nyumbani akasema iko shughuli huko nyumbani inatakikana afanye, na ilikuwa matanga huko. Wakashughulika hiyo shughuli, matanga ikaisha. Sasa kumpigia simu arudi, arudi, nikampigia simu arudi, arudi. Sasa wakati wa kurudi hakurudi kwa nyumba kwa njia mzuri, ikabidi tukafurushiana. Akasema ati oh, mimi niko na mpango ya kando namna hii, anatoka kwa nyumba, mimi naenda kwa mpango ya kando. Na mimi nikamwambia sio hivyo, ikabidi tukakosana na hata nikampiga kidogo. Sasa akaenda kwao.
Kwa hivyo wakati alienda nyumbani Matanga, unasema hakurudi kwa baada ya muda ambao ulikuwa unatakikana.
Hakurudi kwa mtu ambayo ilikuwa inatakikana, kwa sababu alikaa huko sana na kurudi,
Alikaa sana muda gani?
alikaa karibu wiki 2 huko,
Na alikuwa anafaa arudi baada ya muda gani?
wiki moja.
Wiki moja, akaenda wiki 2. Na alikuwa na sababu, alikueleza sababu?
Sababu alinielezea ilikuwa kesi huko walikuwa wamemkosea kidogo, na alikuwa amestaki mtu ameshikwa. Sasa wakati huo waliendanga kwa kesi. Sasa nikamwambia rudi nyumbani kwanza, kama hata kesi bado inaendelea, ushughulike mambo ya nyumbani, kwa sababu saa hii ni wakati wa kupanda. Wacha tushughulike na mambo ya kupanda kwanza, ndio sasa hiyo mambo iendelee, kwa sababu hatuna vile tutafanya tusipopanda hii mahindi.
Okay, na aliporudi nyumbani unasema alikuwa anahisi kwamba uko na mpango wa kando.
Alikuwa anahisi kwamba niko na mpango wa kando, sijui alipata fitina ati mimi niko na wanawake huko senda, nimepangisha nao hao wasichana wa baa. Nikamwambia sio hivyo, hiyo ni fitina ya watu itafanya tutengane. Lakini alikuwa na nia mbaya sana kuingia kwa nyumba.
Okay, alikuja na hasira tuseme.
Alikuja na vea, kwa sababu sio mbali sana, ni mahali pa kupandia shilingi 200.
Nimeuliza alikuja na hasira, hasira, sio fair, hasira.
Alikuja na hasira sana.
Okay, na wacha nikuulize Bwana Mark, na tafadhali usinidanganye. Uko na mpango wa kando?
Mpango ya kando sina bwana Gidi.
Ndugu yangu niambie ukweli, kwa sababu najua mara nyingi nikiuliza hili swali unasema, wanasema wengi wanajambo wanasema hawana, alafu wakati napigia mke wako ndio unabadilika, unasema yenyewe huyo ilikuwa tu ni siku moja ama siku mbili hivi. Kwa hivyo ndugu yangu niambie ukweli wa mambo, uko na mpango wa kando ili tujue vile tunakusaidia.
Mpango wa kando bwana Gidi sikuwa nayo, ilikuwa tu fitina ya watu.
Hujawahi kuwa na mpango wa kando mwanamke mwingine?
Sijai,
Hakuna hata mwanadada fulani ambaye anakupigia pigia simu hapa na pale?
hakuna.
Hakuna hata kidogo.
Hakuna kabisa.
Okay, haya, shikilia hapo. Usikate simu, nitakaporudi nitakuwa napigia Mama Bella na tuone kama mnaweza rudiana, eh?
Asante.
Usikate simu tafadhali msikilizaji.
Hey.
Mama Bella, habari ya asubuhi.
Yeah. Nzuri.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo na niko na mwenzangu Ghost Mulee.
Eh.
Sijui kama mali huko unasikiza Radio Jambo.
Eh, ndio nasikizanga.
Wewe unasikiza eh?
Eh.
Kwa hivyo unajua patanisho.
Eh.
Na mbona unaongea ni kama hujui patanisho, ni kama umeshtuka ama?
Ah ah.
Sasa Mama Bella, nini ilifanyika? Nasikia umeepa nyumbani.
Ah, sio mimi nilikuwa nyumbani kwetu. Nilikuwa nimeenda matanga.
Ulikuwa umeenda matanga, eh?
Eh, kufika huku nikakaa huku wiki moja. Alafu mzee wangu akanipigia simu nirudi nyumbani, akatuma mtu wa pikipiki. Sasa kufika huko nikapata vitu za nyumba hakuna, ameuza.
Ah, ukapata ameuza vitu za nyumba.
Eh.
Kila kitu.
Eh.
Mama yo, alafu
Alafu sasa kumuulizia akaanza kunichapa.
akaanza kukupiga.
Yeah.
Ndio ukatoroka ama ikakwaje?
Sasa nilitoroka nikaenda kujificha kwa jirani, akapata huko akaanza kunichapia kwa mtoni. Mimi nikapiga simu nyumbani kwetu. Alikuwa amenirarulia hata manguo.
Mpaka alikuwa amekurarulia manguo.
Eh.
Okay, lakini yeye anatuambia eti ni kwa sababu ulianza kumshuku, ukamuulizia ati kama kuna mpango wa kando.
Sio hivyo.
Ilikuwa kwamba ameuza vitu. Okay, Bwana Maka.
Bwana Kiti.
Kumbe ulikuwa umeuza vitu ndugu yangu, wewe unasema mke wako alikuwa anakuzingizia tuko na mpango wa kando.
Hapana, sio hivyo. Hiyo vitu aliniuliza, sijui hiyo vitu ilienda wapi, lakini sikuuza kitu bwana.
Si alisema amesema uliuza kila kitu ndugu yangu.
Hapana, sikuuza kila kitu. Vitu ilikuwa amewacha vitu yote kwa nyumba. Kile kitu ambacho haikuwa kwa nyumba ilikuwa tu stove.
Na akakuulizia iko wapi hizi vitu, wewe ukaanza kumpiga.
Sasa wakati aliuliza, hakuuliza kwa njia mzuri. Alikuja, alikuwa na mahasira, na mimi nikaangalia mahasira zake mpaka hata nikachukua watoto ili niende kwa mkahawa niwanunulie chai, kwa sababu hasira yake hataweza kuwashughulikia mara hiyo, na walikuwa wametoka kwa safari ya mbali. Sasa kurudi kwa nyumba napata anapanga vitu. Sasa nikamuuliza, hii vitu unapanga ni ya nini? Akasema vitu yangu hapa iko wapi? Nikamwambia tulia kwanza, vile unafika saa hii, tulia kwanza tuone vile shughuli zinaenda, alafu ndio tutajibiana hii maswali baadaye. Lakini hakutulia. Sasa vile alikuwa na rafu hivyo na mimi nikashikwa na hasira, sasa ndio nikamchapa kidogo.
Okay, kwa hivyo kumchapa ama hayo yote haikuwa imetokana tu kwamba alikuwa anakuuliza kama uko na mipango ya kando na mambo kama hayo. Kwa hivyo ilikuwa tu ni
Mimi hiyo mambo anasema hiyo mtu nilituma wa pikipiki, sijui kama ndiye alimwambia, lakini alisema ya kwamba
Ndugu yangu, wewe ndio umetueleza kwamba ulikosana na mke wako kwa sababu aliporudi nyumbani alikuja na hasira na akadai kwamba uko na mipango ya kando. Sivyo ndio umetuambia?
nimemwambia hivyo.
Ne, lakini sasa inabainika kwamba hata ikuwa mambo ya mpango wa kando, ilikuwa ni kwa sababu umeuza vitu.
Hapana, sio kuuza vitu bwana Kiti.
Okay. Bi Mama Bella.
Mama Bella.
Hello.
Kwa hivyo wewe unasema ilikuwa ni kwa sababu ameuza vitu pale nyumbani. Na ilikuwa nini na nini alikuwa ameuza?
Ebu bwana Kiti.
Okay. Fanya hivi Bwana Mark.
Bwana Kiti.
Hebu omba msamaha kwanza kabla tuendelee na mazungumzo mengine, kwa sababu hilo ndio lengo la patanisho. Omba msamaha kwanza.
Mama Bella, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi unajua mzuri nakupenda sana. Hello.
Nasikia.
Unajua vizuri nakupenda sana.
Sijui, labda uniambie
Mimi nakupenda sana, mimi nakujali na familia yangu yote. Mimi kitu nilitaka nikuombe msamaha kwa yale yote nilikosea, ukanisamee ili tukarudi pamoja, tulinde watoto wetu tukiwa pamoja. Utaweza nisamea ili turudi tuishi pamoja? Hata nikirudi huko nyumbani tuone vile tunaweza shughulika hilo mambo, alafu rudi tuishiane
kama utaacha hizo tabia za kuuzauza vitu.
hizo vitu. Lakini sikuuza vitu vile unaambia kina Kiti. Mimi sikuuza vitu, sio shughuli. Wewe kitu uliniambia, si uliniambia ati mimi niko na mpango wa kando, niko na wanadada huko senda.
Ulikuwa unauza ukienda senta na bakolo kulala huko.
Sasa sisi haikuwa hivyo, hiyo ilikuwa tu mambo ya vitina. Mama Bella, ningekuomba ukanisamee ili tuweze kulinda watoto. Unajua hata huyo mtoto wa kwanza huyo Bella ni mkubwa, ako na miaka 6 bado kwenda shule. Sasa mpaka tukae pamoja tuone vile tutalinda watoto hata wapate kusoma kidogo.
Mtoto si nilikuwa nimempeleka shule, si wewe ndio umefanya ametoka huko. Mimi nilikuwa nimempeleka nursery.
Sasa kitu tutafanya, mimi ningependa unisamee kwa yale yote na thubuti ya kwamba sitarudia, lakini sasa turudi tuishiane pamoja, ukanisamee. Hello.
Hello, nasikia.
Umenisamea nirudi huko nyumbani tuishi.
Nimekwambia ukiacha hiyo tabia mbaya ya kuuzauza vitu na kusikia maneno ya wazazi ukiniletea shipita kwa nyumba kila siku.
Okay, kwa hivyo Bwana Maka, mke wake amekusamehe, lakini anataka umalize hii tabia ya kuuzauza vitu. Na hii stove unasema ati ndio haikuwa. Hii stove ilienda wapi?
Hii stofu Bwana Kiti sijui mali ilienda.
Ndugu yangu, unaweza kuanza kujua bali stove ilienda na wewe ndio uliachwa pale nyumbani. Unataka kuambia iliibiwa ama ilitembea, ina mguu ilitembea?
Ama ilitembea.
Haina mkubwa na Kiti.
Ulipeleka stove wapi ndugu yangu bwana Mark, tafadhali? Ulipeleka stove wapi?
Hii stovu niliacha kwa nyumba Gidi na nikasahau kufunga mlango. Sasa sijui hii stovu kama mtu alichukua.
Hello Bwana Gidi.
Sema Mama Bella.
Muulize stofu na kuku na mayai zilitembea zenyewe zikatoka kwa nyumba.
Hata kuku na mayai pia ilipotea.
Eh.
Okay, Bwana Mark.
Bwana Gidi.
Wewe ungesema tu kweli, mke wako ashakusamehe, lakini ungesema tu kweli ili muweze kutulia na muweze kurudiana. Kwa hivyo uliuza kuku na ukauza mayai na ukauza stove, si ndio?
Ilikuwa hivyo Bwana Gidi.
Mtu unasema ukweli alafu unasamehewa. Uliuza stove, ukauza kuku, ukauza mayai. Okay, Mama Bella amekiri kwamba ni kweli aliuza.
Eh.
Kwa hivyo unasemaje kuhusu hilo?
Mimi yenye ningemwambia aache kusikia maneno. Unajua mzazi akikuzaa venye wewe unaendelea kuwa na mzazi, akili yake inarudingi kama ya mtoto mdogo. Sasa yeye huwa anafuata maneno ya mama, analeta kwa nyumba vita kila siku. Sasa yenye mimi ningemuomba, nyumba yetu iko mbele ya kwa mlango ya mama yani. Mimi ningemuomba tu mahali penye wamempea huko nyuma ajenge nyumba, alafu mimi nirudi kwa boma.
Ah, jenge nyumba alafu urudi kwa boma, eh?
Eh.
Okay, Bwana Mark, hiyo ni sawa?
Hiyo ni sawa, lakini Bwana Gidi, unajua sisi kama Waluya hauwezi jenga nyumba kabla ya bibi kurudi, kwa sababu mimi nilimwambia itabidi mpaka arudi tuishi kwa hii nyumba tulikuwa tunaishi hii, kama hata tutafanya repair tuishi hapo, ndio sasa tukidoka hapo na yeye tunaweza kujenga hapo, lakini asiwezi jenga kwa sababu mila yetu inasema nikijenga hawezi ingia hiyo nyumba.
Okay, kwa hivyo Mama Bella unasikia hilo?
Nasikia, lakini si nitaenda huko.
Oh, utarudi eh?
Eh, akianza kazi nitakuwa hapo.
Okay, kwa hivyo unasikia Bwana Mark, mke wako hana shida, atarudi ili muanze mikakati ya kujenga nyumba kama vile mmekubaliana na maisha yenu yaendelee sawa. Ndugu yangu, mke wako anakupenda hata vile nasikia anazungumza. Na wewe uache hiyo tabia kuuzauza vitu, stove, kuku, mayai na mambo kama hayo, tafadhali ndugu yangu ya. Hiyo ni mali yenyu wawili kama bibi na bwana pale nyumbani. Na wanawake huwa wanaghadhabishwa sana mwanamume anaponunua mali fulani alafu baadaye anauza. Si vizuri hata kidogo eh? Kwa hivyo utajirekebisha ndugu yangu Bwana Mark.
Nimekubali kujirekebisha bwana.
Lakini ningependa kuwapongeza sana kuweza kusameana. Kwa hivyo nakupatia sekunde 30 waambie mke wako maneno matamu yanayotoa nyoka pangoni.
Hello Mama Bella.
Hello.
Sasa vile umenisamea nimeshukuru sana. Na nataka nikirudi huko alafu tutakaa chini tuongee vile tutajenga hii nyumba, vile mambo yetu itaendelea, kwa sababu sikujuanga kama tunaweza rudiana, lakini vile umenisamea nimesikia mzuri sana. Unajua tu vizuri mimi nakupenda sana mpaka na familia yangu. Wewe ndio kwanza kwa familia yangu na wengine hao wafate. Hakuna mwingine napenda kama wewe.
Wow. Pongezi. Okay, Mama Bella.
Yeah.
Hebu ambie mume wako maneno mawili matatu hivi matamu kabla tumalize patanisho.
Mimi sina shida yoyote, mimi nampenda kama baba ya watoto wangu. Lakini shida ni yeye tu mwenyewe. Kama amejirekebisha hakuna shida.
Kama mmejirekebisha mna shida eh?
Eh.
Okay.
Na unarudi lini?
Eh?
Unarudi lini nyumbani?
Sasa yeye ndiye atapanga siku yenye nitarudi huko.
Okay, kwa hivyo baada hapa mtazungumza kwa simu ili muweze kupanga safari eh?
Eh.
Asante sana Mama Bella, tunakupongeza sana. Wewe ni mama ambaye ni muungwana sana.
Muungwana.
Na pia Bwana Mark pia tunampongeza kwa ujasiri ambaye amechukua kuweza kuomba msamaha. Lakini kile ambacho tunamuomba ni kwamba aweze kujirekebisha, mrudiane, muendelee na maisha yenu kama bibi na bwana katika familia eh?
Eh.
Asanteni sana na muwe.